Jesus is speaking to us.
Na katika sura hii Yesu anazungumza na sisi,
And listen carefully to what Jesus says.
na usikilize kwa makini kile ambacho Yesu anakisema.
How many of you are listening?
Wangapi mnasikiliza? Punga mkono.
He said, "Behold,
Anasema, tazama,
I stand at the door
nimesimama mlangoni, ninabisha,
and I knock. And if anyone hears my voice
na yule ambaye ataisikia sauti yangu na akaufungua mlango,
and opens the door," he said, "I will come into them
anasema nitaingia ndani yao, nitakula pamoja nao na wao pamoja na mimi.
and dine with them, and they with me." Jesus was talking
Yesu alikuwa akizungumza
not about a physical door,
sio kwa habari ya mlango wa kimwili,
but the door to the deep place in your heart.
lakini ni mlango kuingia kwenye sehemu ya ndani kabisa ya moyo wako.
That longing you felt tonight to find a husband or a wife,
Kile kitu na ile tamaa na shauku ambayo unaisikia jioni ya leo kupata mume mzuri au mke mzuri,
that longing was deep in your heart.
hiyo shauku iko ndani kwenye kilindi cha moyo wako.
When I saw that picture of my wife,
Nilipoiona hiyo picha ya mke wangu,
the deep parts of my heart came alive.
sehemu ya kilindini kabisa ya ndani ya moyo wangu ikawa hai.
You see, in your heart
Unajua, ndani ya moyo wako
are the things you most love.
ni kunakaa vile vitu ambavyo unavipenda kuliko vingine vyote.
In your heart is where you hide the most valuable things.
Ndani ya moyo wako ndiko ambako unaficha vitu vyako vya thamani sana.
The love you have for a child,
Upendo ulionao kwa ajili ya mtoto wako
that's deep in your heart.
umewekwa ndani kwenye kilindi cha moyo wako.
And Jesus, the Bible says, is knocking
Na Yesu, Biblia inasema anagonga
on that deep place in your life.
kwenye hiyo sehemu ya ndani kilindini kwenye moyo wako.
This is the place that you don't tell many people what's going on in there.
Hili ni eneo ambalo huwaambii watu wengi kile kinachoendelea hapo.
It's the place where you hide your secrets,
Ni sehemu ambayo unaficha siri zako, ndoto zako,
your dreams, your deepest desires.
shauku zako za kina.
And tonight, Jesus wants to talk to that part of you.
Na jioni ya leo Yesu anataka azungumze na hiyo sehemu ya moyo wako.
He's talking not just to your mind,
Hazungumzi tu na akili zako,
but to that deep place in your heart.
bali anazungumza na hiyo sehemu ya ndani ya moyo wako.
And this requires something of you.
Na hii inahitaji kitu fulani.
It requires you to be quiet on the inside.
Inahitaji wewe uwe na utulivu na ukimya kule ndani,
Because when Jesus knocks,
kwa sababu wakati Yesu anagonga
it's a soft knock.
ni aina ya kugonga iliyo laini na ya utulivu.
But I want you to know,
Lakini nataka ujue
he's knocking on your heart tonight.
anagonga kwenye mlango wa moyo wako jioni ya leo,
And he's hoping
na anatumaini kwamba utamfungulia mlango na kisha utamruhusu aingie kwenye moyo wako.
that you'll open the door and let him into your heart. That's what I want to talk about tonight.
Hicho ndicho ambacho nitaenda kukizungumzia.
Now, one day many years ago,
Siku moja miaka mingi iliyopita,
in fact, it was 41 years ago now,
kimsingi ni miaka 41 iliyopita,
because I wasn't yet married,
kwa sababu ilikuwa bado sijaoa,
I was sitting in my apartment,
nilikuwa nimekaa kwenye nyumba yangu,
and I heard God speak to me in my heart.
nikasikia Mungu akizungumza nami ndani ya moyo wangu.
Now, one of the things you're going to learn
Na kitu kimojawapo ambacho utaenda kujifunza
as you pursue Jesus more and more,
kadiri ambavyo unamsogelea Yesu zaidi na zaidi,
you're going to learn to hear his voice.
utaenda kujifunza namna ya kuisikia sauti yake.
Jesus said, we are his sheep.
Yesu anasema sisi ni kondoo wake,
And he said, my sheep know my voice.
na akasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
And I had been learning how to hear the voice of Jesus.
Na nimekuwa nikijifunza namna ya kuisikia sauti ya Yesu,
And he spoke to me in my heart.
na anazungumza na mimi kupitia moyo wangu.
And he said, Dana, hurry, you must go outside very quickly.
Akaniambia, tena harakisha, unatakiwa uende nje haraka sana.
There is someone that needs to hear about me today.
Kuna mtu fulani kule nje anahitaji kusikia habari zangu leo.
I want you to go find him and tell him.
Ninahitaji wewe uende umtafute mtu huyo na umweleze.
So I jumped up and I ran outside.
Kwa hiyo niliinuka na kukimbia kwenda nje.
But I lived right in the middle of my village.
Na nilikuwa katikati ya kijiji chetu.
And that particular day,
Na siku hiyo
all the stores were having a special sale.
kwenye maduka yote palikuwa na mauzo maalum.
And they took all their goods and moved them outside in front of the stores.
Walichukua bidhaa zao zote wakazitoa madukani na kuziweka nje ya maduka.
And hundreds and hundreds of people had come to find bargains at this sale.
Na mamia na mamia ya watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya kupatanisha bei kwa ajili ya mauzo maalum ya siku hiyo.
And all I knew was there was somebody
Na nilichokuwa nakijua mimi ndani yangu kwamba kuna mtu
that I was supposed to share Jesus with.
ambaye mimi ninawajibika kusema naye habari za Yesu.
So I just was walking down the street.
Kwa hiyo nikawa natembea kule mtaani
And every person I passed, I'm looking at them.
na kila mtu ambaye nilikutana naye na nikimwangalia na nikasikiliza moyoni mwangu,
And I'm listening to my heart. And I probably passed 200 people.
na inawezekana niliwapita watu kadiri ya 200.
I finally got to the end of my street,
Hatimaye nikafika mwisho wa mtaa wetu, na kulikuwa na benchi,
and there was a bench. And sitting on a bench was a man.
na kwenye lile benchi alikuwa amekaa mwanamume.
And the moment I saw that man,
Na mara tu nilipomwona yule mwanaume, Mungu akathibitisha ndani yangu kwamba huyo ndiye mtu.
God confirmed to me, that's the man. And so I hurried over, and I sat down next to him.
Kwa hiyo nikaenda haraka, nikakaa jirani yake,
And I said, hey, my name's Dana.
nikamwambia, hey, jina langu ni Dana.
How you doing today?
Hali unajisikiaje leo?
He said, my name is Al.
Akasema jina langu ni El.
And to tell you the truth, Dana,
Nikwambie ukweli Dana,
I'm not doing well at all. I'm not doing well at all.
asijisikii vizuri kabisa.
I said, what's the matter?
Nikamuuliza tatizo ni nini?
And he began to tell me his story.
Akaanza kunipa simulizi yake.
He said he worked in construction,
Akasema nilikuwa nikifanya kazi katika eneo la ujenzi
and he had a terrible injury to his back.
na nikapata ajali mbaya ambayo iliniumiza vibaya mgongo wangu.
He couldn't even straighten up more than, like this.
Ajali ambayo haikuwa ilimzuia hata kuweza kuinuka mgongo wake hata nusu, amepinda muda wote.
He said he was in constant pain. It never went away.
Amesema kwamba akawa kwenye hali ya maumivu ya siku zote ambayo hayaishi.
He said he'd been to every doctor, and the doctor said there's nothing we can do.
Akamwambia ameweza kutembelea kila daktari na hakuna daktari aliyeweza kumsaidia
And because he couldn't work anymore,
kwa sababu hawezi kutembea tena.
he lost his job.
Akapoteza kazi yake.
When he lost his job,
Alipokuwa amepoteza kazi yake,
he couldn't afford to pay his rent.
hakuweza hata kulipa kodi ya nyumba.
So he lost his apartment.
Kwa hiyo hata nyumba yake akapoteza aliyokuwa amepanga.
And when he lost his apartment,
Na alipopoteza mahali pa kuishi,
his pregnant wife
mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito, na yeye pia akaondoka akamwacha,
left him and moved back in with her mother.
akarudi kwenye nyumba ya mama yake.
And he sat there
Huyu sasa akawa ameketi hapo,
and told me that he was now living outside
akasema sasa mimi sasa hivi naishi nje mitaani, kwenye vichaka huko ndiko nakoishi, karibu na kituo cha reli.
under some bushes next to the railroad tracks. Well, as he told me this story,
Alipokuwa akinipa simulizi hii,
of course my heart was heavy for him.
moyo wangu ulikuwa na maumivu kwa ajili yake,
But I immediately knew why God had sent him to me.
lakini ghafla nikawa nimejua kwa nini Mungu alinituma kwake,
And my faith was rising up.
na imani ndani yangu ilikuwa ikiinuka,
And I began to tell Al
na nikaanza kumwambia El
that I believe that God sent me exactly to talk to him.
kwamba ninaamini kwamba Mungu amenituma kwa hakika nizungumze naye.
And I want to tell you what I told Al that day.
Nataka nikuambie kile ambacho nilimwambia El siku ile.
I said, Al, God loves you.
Nikamwambia El, Mungu anakupenda.
He sees your pain.
Anayaona maumivu yako, anaona unavyohangaika
He sees your struggling. And he cares about it.
na anajali kuhusu hiyo.
And he sent me to you today
Na amenituma kwako leo
to tell you that he loves you.
kukuambia kwamba anakupenda.
But there's more, Al.
Lakini kuna kipo cha ziada
You see, the Bible tells us that all of us are sinful.
Unajua Biblia inasema kwamba sisi sote tumetenda dhambi,
And I'm not saying this to make you feel bad,
na wala siongei hii ili kukufanya ujisikie vibaya.
but you also are sinful.
Sisi wote tumetenda dhambi,
And that sin is destructive in our lives.
na hiyo dhambi inaleta uharibifu kwenye maisha yetu.
But there is an answer.
Lakini liko jibu, tunaweza kusamehewa.
We can be forgiven. We don't have to go through life slaves of sin.
Hatuhitaji kuendelea kuwa watumwa wa dhambi kwenye maisha yetu.
I said, God came as a man.
Nikamwambia Mungu alikuja kama mwanadamu, jina lake ni Yesu,
His name is Jesus. And he died and took your sin upon him.
na amekufa na kuchukua dhambi zako juu yake.
And if you will ask him today,
Na ukimuomba leo
he will forgive your sin.
atakusamehe dhambi zako, atabadilisha maisha yako,
He will change your life. You will become a child of God.
utakuwa mtoto wa Mungu.
And I will pray for you.
Na nitakuombea, na ninaamini nitakapokuombea Mungu atakuponya.
And I believe when I pray for you, God will heal you. Well, Al looked at me
Lakini Eli akaniangalia,
for what felt like an eternity.
akaniangalia kwa namna ya kama ya umilele hivi macho yake.
And then finally, he looked me in the face
Hatimaye akaniangalia usoni,
and he said, no.
akasema hapana.
He said no to Jesus.
Akasema hapana kwa Yesu.
He said no to the forgiveness of sin.
Akasema hapana kwa msamaha wa dhambi.
He said no to eternal life.
Akasema hapana kwa uzima wa milele.
He even said no to allowing me to pray for his back.
Akasema pia hapana hata kuniruhusu mimi kumwombea mgongo wake.
And then a car began to pull up.
Lakini baadaye nikaona gari inakuja inasogea.
He said, that's my friend.
Akasema yule ni rafiki yangu.
I have another doctor's appointment today.
Nina appointment, nina ahadi na daktari kuonana naye leo mwingine.
I have to go.
Lazima niondoke.
And he got up
Akainuka,
and he walked away.
akaondoka, akaenda zake,
Bent over more than that.
akiwa amejipinda kuliko hata huyu alivyojipinda leo.
And he jumped in the car.
Akaingia ndani ya gari
And the car drove off.
na lile gari likaendeshwa likaenda.
And my friends, my heart was broken
Rafiki zangu, moyo wangu ulivunjika
because Jesus sent me to him that day.
kwa sababu Yesu alinituma kwake siku hiyo.
Jesus was knocking on the door of his heart.
Yesu alikuwa akigonga kwenye mlango wa moyo wake.
He had sent me to tell him about the love of God,
Alinituma niende nikamwambie kwa habari ya upendo wa Mungu
that he could have a new life,
ili apate uzima, maisha mapya,
that he could have eternal life.
ili aweze kupata uzima wa milele.
And every word I spoke
Na kila neno nililolisema
was Jesus knocking.
ilikuwa ni Yesu anagonga kwenye mlango wa moyo wake, lakini aligoma kufungua mlango,
But he refused to open the door. And my heart broke.
na moyo wangu ulivunjika.
I went back to my apartment
Nikarudi nyumbani kwangu
and I felt depressed.
na nikajisikia kusononeka.
And I began to remember a story in the Bible.
Nikaanza kuikumbuka simulizi kwenye Biblia.
The story is of the day that Jesus was crucified.
Simulizi hiyo ni ya siku ambayo Yesu alisulubishwa.
You see, the Bible tells us that three men were crucified on the day that Jesus was crucified.
Biblia inatuambia wanaume watatu walisulubishwa siku ile ambayo Yesu alisulubishwa.
Jesus and two thieves.
Yesu na wezi wawili.
And the Bible tells us that those thieves
Na Biblia inatuambia hao wezi walikuwa wakimdhihaki Yesu.
were mocking Jesus, were taunting Jesus.
Walikuwa wakimdhihaki Yesu.
One of them said, if you're a prophet,
Na mmoja wao akasema, kama wewe ni nabii,
why don't you come down from that cross
kwa nini usiteremke kutoka kwenye huo msalaba na kisha ukatushusha na sisi?
and take us with you? And these two men that were wicked criminals
Na hao wanaume wawili walikuwa ni waovu, majambazi.
turned all of their anger
Waliachilia hasira zao zote kwa Yesu Kristo.
upon Jesus. Jesus hung on a cross in the center,
Na Yesu akiwa ameangikwa kwenye msalaba huo katikati,
one mocking him on his left
mwingine anamdhihaki akiwa kushoto kwake
and one mocking him on his right.
na mwingine akimdhihaki akiwa kulia kwake.
But as the hours passed,
Na masaa yalivyokuwa yakipita,
something began to change.
kitu fulani kikaanza kubadilika.
These men saw how Jesus looked on those who unjustly were murdering him.
Hawa watu walimwona Yesu namna ambavyo anawaangalia wale ambao pasipo haki wanataka kumuua.
Instead of cursing them,
Badala ya Yesu kuwalaani, aliwaombea.
he prayed for them. He said, Father, forgive them.
Alisema, Baba, uwasamehe
They don't know what they do.
kwa sababu hawajui walitendalo.
They saw the compassion.
Waliona ile huruma,
They felt his holiness.
walisikia ule utakatifu na walijua
And they knew that within hours,
kwamba kwa ndani ya masaa
both of those men
hawa watu wengine wawili
would breathe their last breath.
watavuta pumzi yao ya mwisho
And they would find themselves standing before a holy God.
na watajikuta watakapokufa wanasimama mbele ya Mungu mtakatifu,
And heaven and hell were at risk.
na mbingu na jehanamu vilikuwa viko mbele yao.
And as they hung on that cross,
Na walipokuwa wamening'inia pale msalabani,
while one of the men continued to taunt Jesus,
wakati mwingine mwanaume mwingine anaendelea kumdhihaki Yesu, yule mwingine wa pili alisikia Yesu akigonga,
the second man, he heard the knocking. He heard Jesus knocking.
alisikia Yesu akigonga, akagundua Yesu ni nani, na akasema, Yesu, unikumbuke mimi utakapoingia kwenye ufalme wako.
And he realized who Jesus was. And he said, Jesus, remember me when you come into your kingdom. And in that moment, that man, he opened the door.
Na wakati huo yule mwanaume alifungua mlango, na Yesu alifanya nini?
And what did Jesus do? Did he say, it's too late for you?
Alisema kwamba haujachelewa bado.
Did he say, you were mocking me 20 minutes ago?
Akumwambia kwamba wewe ulikuwa unanidhihaki dakika 20 zilizopita.
No.
Hapana.
Jesus said simply this.
Yesu alisema namna hii, ninakuhakikishia leo utakuwa pamoja nami peponi.
He said, I assure you, today you will be with me in paradise. My friend, this
Rafiki zangu, hii
is the heart of our Jesus.
ni moyo wa huyu Yesu wetu.
There's no sin too big.
Hakuna dhambi iliyo kubwa sana,
There's no one that's too far.
hakuna jambo
And as long as you're alive,
ambalo liko kwenye maisha yako
it's not too late.
haujachelewa bado.
Well, about 2 weeks passed from that encounter I had with Al.
Unajua zikapita wiki 2 tangu nilipokuwa nimekutana na El,
And again, I was sitting in my apartment
na tena nilikuwa nimekaa ndani ya nyumba yangu
when God spoke to my heart.
wakati Mungu alipozungumza na moyo wangu.
He said the same thing, hurry, Dana.
Alisema kile kile, inuka,
There's someone that must hear from me today.
kuna mtu anahitaji kusikia kutoka kwako leo.
So I went outside, and just like last time,
Kwa hiyo nikaenda nje kama kipindi kile cha mara ya mwisho,
I passed people on the left and on the right,
nikawa napishana na watu kushoto na kulia,
looking for who this person might be.
nikiwa naangalia ni mtu gani ambaye Mungu anataka niseme naye.
And when I got to the end of the street,
Na nilipofika mwisho wa mtaa,
sitting in the same park bench
kwenye lile lile benchi alikuwa amekaa El.
was Al. My heart leapt inside of me.
Moyo wangu ukaruka ndani yangu,
I knew that this was God that had sent me.
nikajua ni Mungu amenituma.
And I sat down and I said, Al,
Nilikaa chini na nikamwambia El, habari yako?
how are you? Were the doctors able to help you with the pain?
Je, yule dokta uliyeenda kumuona amekusaidia maumivu yako?
He said, no, Dana.
Akasema hapana Dana.
He said, the pain in my back now
Akasema maumivu kwenye mgongo wangu sasa
has made both of my legs numb.
yamesababisha mpaka miguu yangu yote miwili imekufa ganzi.
I can barely move.
Siwezi kutembea vizuri,
I can't sleep for pain.
siwezi nikalala kwa sababu ya maumivu,
And the doctors could do nothing.
na madaktari hawawezi kunisaidia.
But then he said something to me
Lakini akasema kitu fulani kwangu
that I truly wasn't expecting.
ambacho sikuweza kukitarajia.
He said, Dana, the last time we talked,
Akasema, Dana, mara ya mwisho tulipoongea
you told me all about Jesus.
uliniambia vyote kuhusu Yesu,
But I said no.
lakini mimi nilisema hapana.
And you said you'd pray for me.
Na ulisema utaniombea, na mimi nilisema hapana.
And I said no. But I was wondering,
Lakini nilikuwa najiuliza
would you pray for me today?
kwamba je, leo una uwezo wa kuniombea?
And my heart leapt and I said, yes,
Na moyo wangu ukarukaruka, nikasema ndio, nitakuombea.
I will pray for you today. And honestly, I don't remember my prayer.
Kiuhakika wala sikumbuki maombi niliyoyaomba,
But I put my hand on his back.
lakini niliweka mkono wangu mgongoni pake,
And I said something along the lines of this.
nikaomba maneno kama haya:
In the name of Jesus, back be healed.
kwa jina la Yesu, mgongo pona.
And on that word, be healed,
Na nilipotamka uponyaji huo,
Al jumped to his feet.
Eli aliruka akasimama,
The pain was gone.
maumivu yameondoka, mgongo wake umenyooka,
His back was straight. He was completely healed.
amepona kabisa. Piga kelele.
But then, something even greater happened.
Kisha jambo kubwa zaidi likatokea.
He fell to his knees,
Akapiga magoti yake akiwa na machozi yanatiririka, yakitiririka usoni pake.
and with tears running down his face, he said, I never would have believed
Nilikuwa sijawahi kuamini
that God would do something like this
kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kama hili
for a wicked man like me.
kwa mtu muovu kama mimi.
And then he bowed his knees
Na kisha akapiga magoti yake,
and he opened the door.
akafungua mlango, akasema, Yesu, njoo, nisamehe, nichukue,
And he said, Jesus, come, forgive me, take me, make your home in my heart.
fanya makao ndani ya moyo wangu.
And Al, that day, became a child of God.
Na El siku ile akawa mtoto wa Mungu. Shangilia,
Say amen.
hebu sema amina iliyoshiba.
My friend, I wish I could open it for you,
Mlango wa moyo wako ningetamani ningeufungua kwa ajili yako, lakini ni wewe tu uwezaye kufungua huo mlango.
but only you can open that door. But tonight, Jesus is offering you a new life.
Lakini jioni ya leo Yesu anakupatia maisha mapya,
He's offering you the forgiveness of sin.
anakupatia msamaha wa dhambi,
He's offering you eternity with Jesus.
anakupatia umilele pamoja na yeye.
And what he's asking from you
Na sasa anakuomba wewe
is to turn away from the foolishness of your old life.
ugeuke na kuachana na ujinga wote wa maisha yako ya zamani.
Put your trust in Jesus.
Weka matumaini yako kwa Yesu.
Invite him to take command of your life.
Mwalike yeye ndiye awe mtawala wa maisha yako.
That's what it means to open the door.
Hiyo inamaanisha kufungua mlango wako.
So I ask you tonight,
Kwa hiyo ninakuomba jioni ya leo,
who hears Jesus knocking?
yule ambaye anasikia Yesu anagonga mlangoni,
And will you open the door?
yule ambaye yuko tayari kumfungulia Yesu mlango, punga mkono juu. Naomba wote tusimame.
Wherever you are tonight,
Popote pale ulipo jioni ya leo,
this message is for you.
huu ujumbe ni kwa ajili yako.
No one is too far from God
Hakuna mtu ambaye yuko mbali sana kutoka kwa Mungu
that Jesus can't redeem you.
ya kwamba Yesu asiweze kukuokoa.
My friend, Jesus is knocking.